Mambo vipi Afrika Mashariki? Tuko kanda ya Ziwa, mkoa wa Shinyanga, na kama tulivyokuambia kampeni yetu ya Namthamini kupitia East Africa TV, East Africa Radio, tutakuwa katika kanda hii mkoa wa Simiyu pamoja na Shinyanga. Na time hii ni time ya mkoa wa Shinyanga. Kama tunavyofahamu asili ya mkoa huu ni Wasukuma ambao wao wana mambo mengi ambayo tunayajua kwenye mitandao na vitu vingine. Lakini moja kwanza nianze kuwasalimia. Tunasema mwankaluka baba.
Mwangaluka mayo.
Haya bwana, sisi kampeni yetu ya Namthamini ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za mtoto wa kike. Lakini mkoa wa Shinyanga ni moja kati ya mikoa ambayo kuna tatizo la mimba za utotoni, na vijana kama nyinyi ndo mnahusika sana katika kuwarubuni hawa wasichana. Nyinyi kama vijana wa mkoa huu, namna gani mnawalinda hawa watoto wa kike na kuhakikisha kwamba ndoto zao zinatimia?
Namna ya kuwalinda watoto wa kike, kwanza changamoto kubwa inaanzia kwa wazazi. Mzazi kama mzazi, inabidi muangalie mtoto wako mavazi anayovaa. Mavazi anavaa mavazi, muda mwingine sketi inakuwa fupi. Sasa sketi fupi hata kwa walimu wanakuwa na changamoto kubwa, maana mwanafunzi unaweza ukampa kazi ya kufanya, mavazi aliyovaa yanaweza kumfanya hata mwalimu aingie kwenye ushawishi wa kumtongoza huyu mwanafunzi. Yaani changamoto kubwa inaanzia kwa wazazi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni wazazi wawe makini, wazazi malezi wanaowalea wadogo zetu hawa wawe makini, mavazi wanaovaa wawalinde, yani mavazi ndo muhimu. Waanzie mavazi, mtoto anapotoka nyumbani kwenda shuleni aenda amevaa mavazi ambayo yanamstiri yeye viungo vyake. Ndio changamoto kubwa hiyo dadangu.
Asante. Sasa huyo ni changamoto kubwa, lakini mimi kwako kaka nitaongea na wewe uniambie, wewe ni kijana wa kiume. Unawaambiaje vijana wenzako ambao wamekuwa na tabia ya kuwadanganya hawa watoto wa kike ambao ni wanafunzi wako shuleni, wanashindwa kutimiza ndoto zao na badala yake wanapata mimba na kuingia katika mambo mengine?
Mimi cha kuwashauri vijana wenzangu kwamba labda wapunguze hiyo tabia wanaofanya hivyo, lakini yote tisa issue ipo kwa wanawake. Unakuta msichana mavazi anayovaa, tabia alionayo, unakuta na malezi. Kwa unakuta kuna watoto wengine wanalelewa katika malezi ambayo sio mazuri. Si unajua? Kwa unakuta harakati labda mtu kavaa kinguo kifupi hivi na hivi, kama alivyotangulia tukusema mwenzangu kwamba ni mavazi kama mavazi ndio yanayochangia. Kwa mfano kama mtoto wa kike akivaa akijistiri, akijiheshimu, akifanya nani zile tabia ambazo Mungu anapenda, na maana hata kwa mtoto wa kiume kumfuata inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa jinsi tu alivyo mavazi yao ndio inakuwa changamoto kidogo kwa sisi vijana kiukweli.
Mbona msemi kuhusiana na tamaa zenu, lakini nyinyi wenyewe?
Tamaa zipo tu kwa mwanaume kama mwanaume tamaa lazima uwe nazo kama umekamilika. Lakini sasa hizo tamaa zinakuja kutokana na dada zetu wanavyovaa hizo nguo yani. Ni lazima tu akikatiza kama umetimia lazima umfuatilie.
Hatukatai tamaa zipo, lakini ndio lazima mrubuni mtoto wa kike. Kwa nini usiwafuate wadada wenzako? Kuna wasichana wengi tu ambao maybe wameshamaliza shule, wako nyumbani. Kwa nini usiwafuate hao na mkaanza nao mahusiano badala ya kuanza mahusiano na hao watoto wadogo?
Ngoja nikupe changamoto kwanza ya Shinyanga ilivyo. Sawa. Changamoto ya Shinyanga ni kubwa. Wazazi tu wanafanya yani watoto ndio yani waifanye kama ndio kazi yao. Unamkuta mzazi anamwachia mwanamke, sawa. Yaani ana mtoto wa kike anatoka hata kama mwanafunzi anaondoka nyumbani, ila muda anaorudi amuulizi. Yaani nisema wamewafanya watoto wao kama nini? Biashara. Asilimia kubwa ya Shinyanga watoto wao wanawafanya kama biashara. Mtoto anaweza kaenda na mwanaume nyumbani asiambiwe ni nini. Yaani ndio kubwa, asilimia kubwa ya Shinyanga. Mtoto anatoka shule anawaza kwenda level 1, kwenda wapi. Hata mara nyingi ukienda kwenye mapabu ya Shinyanga, asilimia kubwa unakuta na watoto wa wanafunzi.
Kwa nikienda usiku nini kwenye pabu hivi nitakutana na vitoto vidogo vingi.
Lazima unawakuta na hamna limit yoyote ambayo anafuatiliwa hata nyumbani.
Lakini sheria ipo inasema mtoto haruhusiwi kuingia pub kama mtu hajafikisha miaka 18. Hiyo ndio sheria yetu ya Tanzania. Na kwa nini haya mambo yanatokea na nyinyi vijana mmekaa kimya hamsemi chochote?
Kwa sasa hivi sasa mpaka kuja kumgundua ni mwanafunzi ni ngumu sana. Kwa sio lazima aingie babu, lakini unaweza kumkuta nje. Wapo na wenzao nje, sehemu tofauti. Na watu wengi tu wanaona hiyo, hata ukichukua interview kidogo unaweza kaiona mitaa yetu huku. Sio lazima umkute ndani ya disco, unaweza kumkuta nje kabisa.
Jamani, hii ndio habari ya Shinyanga. Sisi Namthamini tuko hapa na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto wa kike anatimiza ndoto zake, anamaliza shule, anakuwa na hedhi salama, lakini pia hawezi kurubuniwa na kuingia katika masuala hayo mengine mengine. Sasa wazazi hapa na watoto wa kike wametupiwa lawama kubwa sana. Hii sisi tunaendelea, tuko hapa. Kwa hiyo tutaendelea kukujulisha, tutaongea na wazazi pia hapo baadaye kujua je, ni kweli haya yanayosemwa, wao ndio wanapaswa kulaumiwa na si hawa vijana ambao wamekuwa wakiwarubuni. Wenyewe wamekana kuhusiana na tamaa zao. Wanasema tamaa zinakuja kwa sababu wanashawishiwa. Haya, mimi Macrina Silvera, lakini tuko timu kubwa huku sana, yuko Samson Charles, huyu hapa na yeye.
Hoi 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 hoi. Mambo vipi? Kama kawa Shinyanga, Bonge moja la mkoa lenye watu zaidi ya milioni 1.5. Tumewatembelea. Hamjambo? Mnaendeleaje? Tuko poa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike kukaa shuleni. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. One love.